Wa kijiji cha Mung'ung'u, eneo bunge la Matungu, kaunti ya Kakamega, hii leo wamejitokeza kwa hamaki kuupinga utendakazi wa mkuu wa kijiji hicho Halima Makuyu, wakitaka kubanduliwa kwake.
Mkuru Halima amenifanya nikatoa pesa yangu kwa mwaka jana. Amenitenganisha na bibi ya kijana yangu. Akamwambia maneno ile asiyofaa. Akamwambia kwamba anistaki kwa maana ati mimi ni jeuri.
Uongozi wa Dikuru haikuwa uongozi mzuri katika hizi miezi 6 ambapo zimepita. Alikuwa anatufinya sana, ambapo hata kuongea tu kwako, labda hata umefungua redio kwako ashafika, anakuuliza unafanya nini, hata tu mtu akuja kusalamia kwako hata kujua huyu ni nani nani. Sasa huyo Liguru wetu hata hatuna naye imani kabisa.
Wameonyesha kughadhabishwa na uongozi wa mwanamke huyo kwa kile wanachokidai kuwa ni mfisadi, mchochezi wa ghasia na kuwatendea maovu mengine iliyowafika kooni.
Uongozi wake ni mbaya, ni mbaya sana, inaumiza watu, inaumiza watu, inaumiza sana. Anafuruga watu, anachochea watu, anapigana, anapiganisha watu, Anafanya vitu vingine. Hata kama we ni mkuru mzuri unaleta amani, lakini huyu anaharibu, anagonganisha vita. Sasa hata tunatoa malalamishi, lakini tuone kama tunasaidiwa, tuelewe tufanye nini, tunaenda wapi na tujui tuko kwa Kenya gani.
Baraza hili la leo liliandaliwa katika mazingira ya hospitali ya Mung'ung'u, lengo likiwa ni moja tu, kumng'atua mamlakani na kuchagua kiongozi mpya.
Teseka, tumeteseka tukivumilia, mkuru akiwa na vitisho ya kuwa ukitoa sauti utashikwa na uende ufungwe. Sasa tulikuwa tunateseka na tunanyamaza. Imefika wakati tukaamua kwenda huko ili tutoe ripoti zetu. Tumelalamika kwa ofisi mwezi mzima tukisubiri ya kuwa wakikuja leo wanakuja kutupea mkuru mwenye anaweza kutulinda kwa amani.
Hata hivyo, kitumbua kiliingia mchangani naibu chifu alipodokeza kwamba uchunguzi wa madai hayo yatafanywa kubaini mbivu na mbichi ndiposa mageuzi yafanyike. Wenyeji wakizidi kuwa na subira ya kupata mabadiliko.
Hali yetu ya Mung'ung'u sio poa, sababu hata bado sahii bado hatuna mkuru, hatuna mkuru. Mkuru mwenye baada yako mwenye wamemwachia penye wamemwacha hapo ni mfisadi, na wametuambia watakuja kutuchagulia mkuru mwingine. Sasa hiyo tunajua tena hata serikali pia Koyonzo assistant chief na ofisi yake ni waongo, sababu hajatupea mkuru, na tulienda huko akatuambia anakuja kutupea mkuru. Leo amekuja ameenda bure, hakuna chenye ametufanyia, ametuambia atarudi.
Sisi kama serikali lazima kila kitu tuweke katika kichungi kubaini ukweli na kubaini kutofautisha uongo na ukweli, na tumekubaliana kwamba kwa siku za hivi karibuni bado nitarudi katika area hii baada ya kufanya uchunguzi na uamuzi ambao utakuwa ni bayana.
Nikiripotia Shahidi TV, naitwa Titus Ouma.